Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 10 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika ukurasa huu, I mean episode hii ya sita hapa leo, lakini kwenye application ya SMX app imemalizika yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya saba. Cha kufanya ni kupakua application ya SMX app kwenye simu yako Android, halafu na enjoy simulizi hii yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya saba. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya tano tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Maua alikuwa ametokeza kichwa chake nje na kuona kwamba kulikuwa na wale viumbe pia. Halafu akarudisha uso wake ndani ambako nako kulikuwa na viumbe na akafunga mlango ule. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya sita. Niliganda tu nikiwa namtazama kwa tahadhari kabla ya kunyanyua midomo yangu na kisha kumtupia swali. Vipi? Kuna wawili pia wako huko nje, alizungumza vile Maua kwa kunong'ona hivi. Kwani gari liko wapi? Na mimi nikamuuliza vile kwa staili ile ile ya kunong'ona vile vile. Iko mlango wa kule ambako wako wao. Tunafanyaje sasa? Hebu ngoja kwanza mnisubiri hapa hapa, alizungumza vile Maua na huku alikuwa anafungua mlango taratibu. Unataka, kabla hata sijamaliza kuzungumza kile ambacho nilikuwa nahitaji kumuuliza, tayari Maua alikuwa ameshajitoa kwa kasi kuelekea nje. Tulibaki tu tunasubiria kusikia lolote litakalotokea kule nje, na huku bado tulikuwa tunaendelea tu kuganda pale pale. Na punde si punde akarejea kwa kasi na kufungua mlango pia. Vipi? Akaachia tabasamu kabla ya kuzungumza Maua. Nimefanikiwa kuwayeyusha wawili. Wameyeyuka tayari? Alitingisha kichwa kuitikia kwamba alikuwa amefanikiwa kuwayeyusha wawili. Niliganda tu nikiwa namtazama na huku nisiamini kabisa ubunifu ule ambao walikuwa wameuzua ghafla Maua. Umewezaje kufanya kitu kama hicho Maua? Alitabasamu tu na huku alikuwa ananitazama. Kiongozi, umesahau kwamba mimi ni mkemia pia? Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anaendeleza tabasamu hilo na huku alikuwa ananitumbulia macho yake usoni tu. Vipi, wako wapi sasa? Wamejazana kule kama wote wanahangaika tu na mlango. Sasa si tuondoke au? Gari ndo wamezingira kabisa wao. Nilimgeukia Justin. Lile gari umesema kwamba liko Mbezi hospitali, si ndio? Alitikisa kichwa chake kuitikia kwamba ni kweli gari hilo letu sisi lilikuwa kule Mbezi hospitali. Nilimgeukia Maua. Tuondoke basi tukalifuate gari kule Mbezi. Kwani tunatakiwa tuende wapi? Kwani sijakuambia kuhusiana na kile kitabu? Kitabu? Kimefanyaje kitabu? Nikashusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Mke wangu amefariki dunia, lakini pia hata binti yangu Yasinta amefariki. Viumbe hao ndio walioondosha uhai wao. Nilitulia kidogo nikiaruhusu mafunda ya mate ya penye kinywani mwangu na kisha niliendelea kuzungumza. Yasinta ambaye ndiye binti yangu aliacha ujumbe ulioonyesha umuhimu wa kile kitabu. Amedai kwamba ndio kitabu ambacho kilikuwa kinamsaidia kupambana na wale viumbe mara kadhaa walivyokuwa wanatokea pale nyumbani. Ghafla pale pale nikalipokea swali kutoka kwa Justin. Yasinta amefariki baba, pamoja na mama yangu mimi. Nikajikuta nilikuwa nadondokwa na machozi pale pale. Hebu baba, sijasikia vizuri ama? Yaani mama yangu mimi amefariki dunia na Yasinta wangu pia amekwenda? Sauti yake ile uliza vile kwa staili fulani ya kuandamwa na kilio. Hazikupita dakika nyingi alianza kuangua kilio Justin pale pale. Ghafla kishindo kikali kikasikika kilichokuwa kimefuatiwa na hatua za nyayo ambazo hizi zilikuwa zinavuma mpaka pale ambapo tulikuwepo sisi. Wote tulibaki kimya kabisa. Tuondokeni hapa, washavunja mlango wa viumbe hawa, alizungumza pale Maua, na huku alikuwa anafuatisha mlango wa kuelekea nje. Nikamkokota Justin ambaye bado alikuwa kwenye kilio na kuanza kuchechemea kuelekea naye nje. Jikaze bwana, twende. Watakumaliza pia hao kama walivyowamaliza ndugu zako wewe. Tulifanikiwa kufika mbali kidogo na mlango ule ambao tulikuwa tumetokea. Wale viumbe wote hawakuwepo kabisa pale nje. Tayari walikuwa wameshazama ndani kupitia ule mlango ambao walikuwa wameudondosha. Hii ndio nafasi sasa, tutafute gari, alizungumzia vile Maua ambaye alikuwa mbele yetu kwa kutuhimiza vile. Lakini ghafla nikamwona Justin akiwa ananitupa mkono wangu ambao nilikuwa nimemshikilia. Alisimama kwa hasira akiwa ameukunja uso wake na kwa alikuwa na hema juu juu tu. Naomba niache na mimi niuawe tu. Yaani wanaua familia yako alafu nabaki kuwaogopa? Hapana, nasema kwamba hapana, lazima mimi nilipize kisasi. Justin, huwezi kabisa kupambana na hawa viumbe. Mpaka tukipata hicho kitabu ndio tunaweza kupambana nao.
Kitabu gani ambacho unazungumzia wewe? Kuna kitabu ambacho alikiokota Yasinta ndio kitakachosaidia kuondoa hao viumbe kwa wingi wao. Na kipo kule shambani, nimetoka kukitupa mchana uliopita. Unazungumzia kitabu ambacho hakipo mikononi mwetu? Hivi baba, hauna uchungu na binti uliyemuita kipenzi chako muda wote? Hauna uchungu na mwanamke ambaye muda wote ulikuwa unamuita mke wako kipenzi? Hapana, mimi naenda kupambana nao. Nitawaua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Alizungumza vile Justin kwa jazba kweli kweli kabla ya kuyatema mate chini na kisha kugeuka kwa jazba. Alizianza hatua kuelekea mlango wa nyumba ile ambayo tulikuwa tumetoka ndani yake. Justin, Maua aliita vile na huku alikuwa anazianza mbio kumkimbilia Justin ambaye huyu alikuwa anaonyesha ni mbogo kweli kweli. Bado Justin alikuwa anaendelea tu na mwendo wake kiasi cha kutotaka kabisa kusimama. Alimfikia na kisha kusimama mbele yake. Justin akasimama na mimi nikaanza kujikongoja kuwasogelea Maua pamoja na Justin. Justin, please, naomba usiende. Wale viumbe ni wengi sana, huwezi kabisa hata kuwamaliza wote kwa hasira. Inabidi akili na busara vitumike barabara ili kuweza kuwamaliza. Maua alizungumza vile kwa hisia na huku alikuwa anazivuta kamasi za kilio pale mbele ya Justin ambapo alikuwa amesimama. Maua, mimi siwezi kabisa kuwavumilia hata dakika moja. Alizungumza pale Justin na huku alikuwa anamuondosha Maua mbele yake na kumsogeza pembeni. Kisha alipita na kuziendeleza hatua tu. Justin, Maua aliita vile kutokea alipokuwa amesimama na huku alikuwa anamtumbulia macho Justin ambaye huyu alikuwa anaelekea kukaribia mlango. Justin alifanikiwa kufungua mlango ile tu anafunga viumbe vile ambavyo tayari vilikuwa vimeshafika mlangoni vikajitokeza. Niliyatoa macho na huku nilikuwa natazama kwa uoga tu. Nilimwona Justin mwanangu akiwa ananyanyua mkono wake wa kuume uliokuwa umeshikilia sindano moja ambayo hii alizamisha kichwani mwa mmoja kati ya viumbe wale wa ajabu ambaye alikuwa amemsogelea. Kwa macho yangu yote mawili nikashuhudia kiumbe yule akiwa anayeyuka tu kama uji na kisha kupotea. Ni kama vile Justin alikuwa amewakasirisha wale viumbe, maana walitoka kwa kasi wakiwa wanamfuata wengi wengi hivi. Justin hakuzembea, alikuwa anamdunga sindano kila mmoja ambaye alikuwa anamsogelea karibu yake. Maskini sindano sasa zilizokuwa mkononi mwake zilianza kuisha. Justin, nilimshuhudia Maua akiwa analia na huku alikuwa anajinamisha chini, wakati mimi nilikuwa nimedoa tu nisiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona mwanangu Justin akiwa anaparamiwa na wale viumbe kabla ya kila mmoja kuondoka na kipande chake. Niliona hatari iliyokuwa mbele yetu, nikajichechemelesha tu na kumfuata Maua, nikamkamatia na kuanza kukimbia naye kutokea katika eneo hilo. Msemo wa mwenzako akinyolewa tia maji nywele zako, nilikuwa naamini ndio unafaa kutumika katika mazingira hayo ili kunipatia nguvu ya kutokomea. Bila shaka mara baada ya kumaliza kumshambulia Justin, basi ambao tungefuata tungekuwa ni sisi. Tuliendeleza tu hatua zetu za haraka haraka kuelekea upande uliopo gari, na huko Maua alikuwa anaonekana kuwa mwenye uchungu mno. Tulifanikiwa kulifikia gari, japo baadhi ya sehemu zilikuwa zimeharibiwa, lakini tulifungua mlango na kisha kuzama kwenye gari. Maua huku akiwa analia akaingiza ufunguo ndani ya starter aliyokuwa ameushikilia mkononi mwake, akaitekenya gari na huku bado alikuwa katika kilio muda wote. Gari injini iligoma kabisa kupokea moto. Maua, sio muda wa kulia huu, utalia baadaye, kwa sasa tupo kwenye hatari. Maneno yangu haya hayakuweza kabisa kumaliza huzuni iliyokuwa ndani ya moyo wa binti huyo. Aliendelea tu kulia na huku alikuwa anaendelea kuitekenya injini. Bado injini iligoma kabisa kupokea moto. Niliponyanyua uso wangu kutazama mbele, niliwaona wale viumbe wakiwa wanakuja kwa hasira zaidi ile ya awali. Maua, kwani shida nini Maua? Maua alibaki tu kimya na huku alikuwa anavuta kamasi za kilio. Maua, viumbe wanakuja hao. Kama vipi iache gari basi tu. Kabla hata sijamaliza kauli yangu hiyo, tayari injini ilikuwa imeshapokea moto. Kwa mbwembwe Maua huku akiwa anatazama mbele kwa hasira, akaanza kuminya accelerator na kuiacha gari ikiwa inapiga lesi kweli kweli. Alizipiga hizo lesi kwa dakika kadhaa kabla ya kuamua kuingiza gia. Maua alizungumza kauli moja tu na uso wake bado alikuwa anauelekezea mbele. Funga vizuri mkanda, alizungumza vile tu vile Maua. Viumbe wale sasa walikuwa karibu yetu kabisa kutufikia. Nilimuona Maua akiwa anakanyaga mafuta mpaka mwisho. Gari lilitoka kwa kasi ambayo sijawahi kabisa kuiona kuwaelekea wale viumbe. Sauti tu ndizo zilizokuwa zinafuata na huku gari ilikuwa na yumba yumba mara baada ya kuwavamia wale viumbe kabla ya kuwapita kabisa. Bado Maua hakutaka kabisa kupunguza mwendo. Aliingiza gari barabarani na kuendelea tu na mwendo ule ule. Nikamtazama, ndipo sasa nilipogundua kwamba hakuwa sawa. Uso wake aliokuwa amekunja kwa hasira alikuwa ameutazamisha mbele na huku mikono yake ilikuwa makini sana kutazama kule ambako alikuwa anaenda.
Maua, vipi, uko sawa kweli? Nilimwachia swali hilo na huku nilikuwa naendelea tu kumkodolea macho. Nilimwona akiwa anatingisha kichwa kuashiria kwamba ndio alikuwa sawa. Nikazishusha pumzi kwa nguvu, nikageuza uso wangu kutazama nyuma. Ndipo sasa nilipokutana na viumbe wawili katika kundi lile ambalo tulikuwa tumewapita. Walikuwa wameshikilia gari kwa nyuma bila hata kuachia, wakiwa wananing'inia tu. Niliachia mguno tu na huku nilikuwa najiweka tayari kwa kupambana na viumbe wale. Nikaanza kutazama kwenye dashboard ambako ndipo nilikuwa nimeweka zile sindano, nikazikamatia mbili mkononi mwangu. Nikageuza uso wangu kutazama kule nyuma ambapo nilikuwa nimeona wale viumbe. Nilidua sana mara baada ya kutokuwaona. Hasa wako wapi? Nikajikuta nilikuwa nauliza vile kwa sauti ya juu kidogo. Nani? Maua ambaye alikuwa anaendesha gari kwa mwendo ule ule akaniachia swali hilo. Nilikutana na madubasha yale mawili yakiwa nyuma. Ndio nashangaa siyaoni sasa hivi. Mara ghafla tukasikia purukushana kutokea juu ya paa la gari hiyo ambayo tulikuwemo. Ngoja kwanza. Mara baada ya kauli hiyo kutokea kwa Maua, kilichofuata ilikuwa ni breki kali. Nadhani kama sio mkanda ambao nilikuwa nimeufunga begani mwangu, basi ningekuwa nimeshaenda nje kupitia kioo cha mbele pale pale. Kutokea mbele tukasikia mshindo mkubwa. Niliponyanyua uso wangu na kisha kutazama kule mbele kitu gani ambacho kilikuwa kimedondoka na kutoa sauti kama ile, ndipo sasa nilipogundua kwamba ilikuwa ni dubwasha moja. Kabla hata sijakaa sawa kutokea kwa Maua, nikasikia akiwa anatoa pumzi kama kitu kilikuwa kimembana hivi. Niligeuza uso wangu haraka, ndipo sasa kutokea pembeni yake nikaliona dubwasha moja lilikuwa limemwachia roba kali sana shingoni Maua. Akili ikanijaa haraka haraka pale pale, nikaunyanyua mkono wangu mmoja nikiwa nimeshikilia sindano, nikaishindilia kwenye mkono wa dubwasha lile, nikamimina kemikali ambayo ilikuwepo ndani yake. Pale pale nikaliona lilikuwa linaachia shingo ya Maua kabla ya kuyeyushwa na kubaki ujiuji uliomwagika chini pale pale. Asante, Maua alizungumza vile na huku alikuwa anaingiza gia tayari kwa kuondosha gari, akamenya mafuta pale pale. Tulishangaa gari ikiwa lesi bila kwenda mbele. Maua alikuwa anahisi kwamba huenda gia haikuwa imeingia barabara. Akaingiza tena na kisha kukanyaga mafuta. Injini ilisikia ikiwa inaunguruma tu bila kusogea mbele hata hatua moja. Nikaufungua mlango ili kutazama kulikuwa na kitu gani. Hakuna chochote ambacho nilikuwa nimekiona kupitia mlango pale. Ndipo sasa nikatoa miguu yangu ardhini na huku mkononi nilikuwa na sindano kadhaa. Nilisimama na kisha kuanza kuchechemea kuelekea mbele. Dubosha lile ambalo lilikuwa limedondoka chini muda ule ndilo nilikuwa nimekutana nalo likiwa limeketi kitako ardhini na huku mgongo walikuwa wamezuia gari yetu isiweze kuondoka. Hiyo sasa ilikuwa imemaanisha kwamba kwa kupitia mkono wake tu ndio ilitosha kuzuia gari yetu isisogea hata kwa hatua moja zaidi ya matairi kuiteleza tu. Nikaziandaa sindano mbili mkononi mwangu na kujisogeza karibu yake ili tu anageuza uso wake na kunitazama mimi. Nikamdondokea na kisha kumshindilia sindano zile mbili bila kuchelewa, nikamminya na kemikali ndani yake kama ilivyokuwa kwa wenzake. Na pia nilimwona akiwa anamong'onyeka na kubaki maji maji matupu. Niliganda nikiwa natazama tu maji yale. Yalikuwa ni maji fulani ambayo hayakuwa yametulia, yalikuwa yananyevua nyevua mithili ya wale wadudu wanavyonyevua ndani ya kinyesi katika shimo la choo. Niliacha mgono tu na huku nilikuwa najiinua na kusimama. Niliendelea tu kubaki nikiwa nimesimama nikiwa natazama uji uji ule ambavyo ulikuwa naendelea kunyevua. Ka! Nilishtuka sana mara baada ya kuona dalili fulani za dubwasha hilo kujirudisha tena kama ambavyo lilikuwa awali. Nikazianza hatua kurejea katika gari. Nilisimama nikiwa natazama nyuma mara baada ya kuona kundi kubwa la viumbe wale ambao tulikuwa tumewaacha kule nyumbani kwa Maua walikuwa nakuja tena kwa kasi ambayo ilikuwa inadhihirisha hasira zao kwetu wazi kabisa. Maua, ondosha gari haraka, nilizungumza vile kisha nikafuatwa na kujitupia ndani. Nilifunga mlango mara baada ya kukalia kwenye siti. Maua hakutaka kabisa kuuliza kulikuwa na kitu gani. Alikanyaga mafuta na kisha kuiondosha gari kwa kasi ile ile ambayo alikuwa ametoka nayo mwanzo. Niligeuza uso wangu kutazama nyuma mara baada ya kujifunga mkanda katika bega langu. Mungu wangu! Nilishtuka sana mara baada ya kuona viumbe wale wawili tuliokuwa tumewayeyusha walikuwa wanajinyanyua mara baada ya kujirudisha kama ambavyo walikuwa awali. Niliweza kuona kupitia mwanga wa taa za nyuma ambazo hizi zilikuwa kando ya barabara hiyo. Niligeuza uso wangu mbele. Mama, kanyaga mafuta tu mama. Tufe tupone, lakini usikubali kabisa hawa viumbe waweze kutoua. Sasa hivi naona sasa wamekuja na kasi hatari zaidi ya awali. Kanyaga mafuta mama, kanyaga twende. Ni kama sasa nilikuwa nimemtia uchizi katika kichwa chake Maua. Alikanyaga mafuta mpaka mwisho akiruhusu kasi ya hatari bila hata ya kujali kwamba barabara ile haikuwa na rami. Alifanikiwa kuingiza gari kwenye barabara kuu kwa mwendo ule ule bila hata kupunguza.
Bahati ilikuwa kwetu muda ule hakukuwa na gari lolote katika barabara ile, kwa hivyo tuliingia na kisha kuendeleza na safari bila tatizo lolote lile. Nilipogeuka nyuma sasa sikuwaona kabisa wale viumbe. Niligeuzia uso wangu mbele na huko nilikuwa nashusha pumzi kwa nguvu kabla ya kulaza mgongo wangu kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia. Hata Maua sasa alipunguza kasi ya kutembea mwendo wa kawaida, yani ilikuwa ni mwendo wa kilomita 60 kwa saa hivi. Nilimwona akiwa anaegemeza kichwa chake kwenye siti ambayo alikuwa amekalia. Mikono yake ilikuwa inaendelea tu kuongoza usukani na huku alikuwa ananyenyosha fulani kabla ya kuachia msonyo wa uchovu hivi. Wakati nilikuwa nampongeza na kufanya uso wangu utazame mbele, nikasikia Maua akiwa ananiita. Dokta. Niligeuza shingo na kisha kumtazama. Unajua dokta, dunia hii haiko fair kabisa hii, alizungumza pale Maua, na huko kichwa chake alikuwa amekilaza kidogo kuelekea upande ambapo lilikuwepo bega lake upande wa kiume. Unamaanisha kitu gani kuzungumza hivyo Maua? Namaanisha mambo mengi tu. Aligeuza uso wake kunitazama mimi. Safari alipunguza mwendo na kuikamatia kasi ya kilomita 30 kwa saa. Justin. Justin. Aliishia tu kutaja jina la Justin huku akiwa anajisonya sonya mwenyewe kabla ya kugeuza uso wake mbele. Nilikuwa nimeelewa kabisa ni kiasi gani ambavyo alikuwa ameguswa na kuuawa kwa Justin. Japo mimi nilikuwa na uchungu pia kwa sababu Justin alikuwa ni mtoto wangu, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana alikuwa amenizidi mbali kabisa. Maua. Nilimuita vile Maua. Maua kuitika, badala yake alibaki tu akiwa anavuta vuta kama puani mwake. Unaweza kuniambia wewe na Justin mlijuana vipi? Ni kama sasa nilikuwa nimeamrisha kwamba sasa aanze kulia zaidi. Alianza kulia hadi akajuta akiwa anashindwa kabisa kuendesha gari. Alipunguza mwendo mpaka hatimaye alipoamua kuminya breki kabisa na kuliweka gari pembeni. Aliinamisha kichwa chake kwenye usukani na huku alikuwa anaendelea tu kuzivuta kama mithili ya mtu aliyebanwa na mafua hivi. Nami nikajikuta sasa nikiwa napata huzuni kadri ambavyo nilikuwa nazidi kumtazama Maua. Nikaunyanyua mkono wangu wa kuume na kisha kuutoa juu ya mgongo wake Maua. Nikautuliza mgongoni pale mkono huo. Maua. Nikamuita vile Maua. Abe. Maua aliitika vile na huku alikuwa bado tu ameandamwa na kilio na huku alikuwa anaondoa machozi katika macho yake. Hebu nyanyua kwanza uso wako. Alichukua muda kidogo mpaka alipotii kauli hiyo. Akaunyanyua uso wake. Nilibaki tu nimeganda nikiwa namtazama na huku nilikuwa naacha kumuongelesha chochote. Nilimwona akiwa anazipangusa kamasi kwa kutumia tumbo la kiganja chake cha mkono wa kushoto kabla ya kujiweka sawa sawa. Aliwasha injini ya gari na kisha akaingiza gia, akaliingiza gari tena barabarani. Tuliendelea tu na safari. Hebu naomba nikumbushe basi, ndo tunaenda wapi vile? Alizungumza vile Maua kuniachia swali hilo kwa sauti ambayo ilionyesha bado ilikuwa imetawaliwa na kilio. Tunaenda Boga. Sio njia hii sasa, inabidi tuitafute barabara ya Nyerere kule. Nitaenda kuitafutia mbele, siwezi tena kurudi nyuma. Ukimya ulitawala. Mlio wa magurudumu pekee ndio ulikuwa unasikika katika masikio yangu wakati gari lilikuwa linakanyaga rami. Kasi haikuwa kubwa sana muda ule. Tukiwa tunaendelea tu na safari, ghafla gari likaanza kushtuka shtuka. Hazikupita dakika mbili gari kazima kabisa. Nikamgeuzia uso Maua kabla hata sijamuuliza shida ilikuwa ni kitu gani, akawahi na kisha kuzungumza yeye. Mafuta. Mafuta? Ina maana kwamba yameisha au? Alitikisa kichwa kuitikia kwamba ndiyo, mafuta yalikuwa yameisha. Na hapa ni wapi sasa tunaweza kupata sehemu ambayo tunaweza kujaza mafuta? Sijajua, lakini hata hivyo pia sijatembea na pesa kabisa yani. Oh my God. Nilizungumza vile kwa kinyonge na huko nilikuwa naegemeza kichwa changu kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia kabla ya kufuatisha na banzi zito ambalo hili lilikuwa limetoa usoni mwangu kwa kutumia tumbo la kiganja cha mkono wangu wa kuume na wala sikuumia. Wakati nilikuwa nimeendelea tu kukilaza kichwa changu na uso wangu ukiwa umefunikwa kwa kile kiganja cha mkono ambacho hapo awali kilitumika kunisaidia kulisindikiza banzi usoni humo, nikaipokea sauti ya Maua ikiwa anazungumza. Nilipokiondoa kiganja usoni mwangu na kutazama Maua alikuwa anazungumza kitu gani, ndipo sasa nilipotambua kwamba alikuwa anazungumzia kupitia simu ambayo alikuwa ameitoa katika sikio lake la upande wa kushoto. Ndio hivyo mshikaji wangu, nilivyo hapa nimekwama kabisa hapa, na nilipo hakuna wa kunisaidia mwingine zaidi yako wewe. Ndio huje hapa sasa hivi, yani ndio maana nimekupigia simu usiku huu bila hata kusubiri kukuche. Shida inatakiwa itatuliwe usiku huu huu. Nisaidie basi mshikaji wangu, nikifika mtaani nitakucheki kesho. Tuma humo humo. Nini jina? Jina hilo hilo, Maua Kirungi.
Si ndio jina langu jamani, nitalikataje sasa wakati mpaka NIDA wananifahamu jina hilo hilo. Basi poa mwanangu, mimi nakushukuru sana. Shebi na wewe yani upigiwe tu umeshaanza kucheza jamani. Achana bana na zile issue. Mimi nimekwambia hilo swala haliwezekani, tuwe marafiki tu. Kwa hivyo kupitia shida yangu ndo unataka upitie na wewe hapo hapo, si ndio? Sasa kumbe je, mwanaume wa kweli hawezi kuwa hivyo. Kama vipi sio kesi, baki na pesa yako basi, nitatafuta mwingine wa kunisaidia. Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anamalizia maneno hayo kwa jazba kabla kuondoa simu ile katika sikio lake na kuikata. Alibaki tu akiwa na soja soja na huku alikuwa anatupia simu ile katika mapaja yake ambayo haya alikuwa ameyavisha suruali fulani ya kitambaa ambayo haikuwa inabana maungo yake. Yani wanaume wa Kiswahili bwana, yani sio atawapoje, wakiona mtu tu ana shida basi ndo wao wanaingizia ujinga ujinga umo umo kwenye shida. Alizungumza vile na huku alikuwa anasonya sonya Maua. Vipi tena? Niliuliza vile na huku nilikuwa najifanya kama nilikuwa sijaelewa kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Si huyu Shabani bwana? Shabani gani yule wa kule Mionzi? Huyo huyo mpuzi huyo. Kafanyaje sasa Shabani? Huyu kaka najua ni mpuzi sana huyo dokta. Alishawahi kunitongozaga sasa nikamkatalia, lakini akawa analazimisha sana tu ya marafiki. Ndio hivyo sasa tumekuwa marafiki kwa mwaka mzima sasa hivi. Ndio hapa sasa nimemwomba nikopeshe 30,000 niweke mafuta hapa kusudi tutoke huku. Yanaanza kuleta ujinga ujinga wake. Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anamalizia na sonyo. Sasa nawe Maua, kutoka lini kukawa na warafiki wa mwanamke pamoja na mwanaume ambaye tayari amekutongoza? Kwani marafiki wote wa kike huwaoni? Au wanawake masinichi tu hawa? Alizungumza vile kauli hiyo na huku alikuwa ananyanyua simu yake mara baada ya kuona kwamba ilikuwa imewaka mwanga. Alipeleka karibu na uso wake na kisha kuzungumza. Mwone sasa alivyokuwa mjinga. Alizungumza vile Maua na huku alikuwa anamalizia na kicheko. Nini tena Maua? Katuma. Eti tena katuma 50,000. Anawekeza huyo, siku moja aje kujipigia. Ah, baba mkwe, unajua kwamba mimi mkweo kabisa. Alitania vile Maua na huku alikuwa anagubikwa na kicheko. Angalau sasa hata ile huzuni yake ilianza kukatika. Si ndio hivyo sasa, nashangaa tena wajinga wajinga wanacheza na mkwe wangu mimi. Nami pia nikaingiza utani pale pale. Basi Maua akacheka mwenyewe, akaacha kucheka mara baada ya kumaliza. Hebu sasa, alizungumza vile na huku alikuwa anajiweka sawa. Tukatafuta sehemu ya kujaza mafuta. Alifungua mlango na mimi nikaufungua mlango pia, tukashuka kwa pamoja. Mara masikio yetu yalipokea sauti kali ya bodaboda ambayo hii ilikuwa inaendeshwa kwa kasi kweli kweli. Tulielekeza macho yetu kwa pamoja huko masikio yalipokuwa yanazipokea sauti zile. Hakuna dalili yoyote ya kutufikia bodaboda ile ambayo ilikuwa inatuonyeshea, lakini sauti bado ilikuwa inaendelea kusikika tu. Hata kwa yuko mbali huyo, alafu yuko kwenye kasi hatari. Alizungumza vile Maua na huko bado tulikuwa tunaendelea tu kuganda kusikiliza mlio ule. Hebu ngoja kwanza tumsubirie, anaweza kutunyonyea mafuta hata kidogo tu. Nilizungumza vile na huko macho yangu nilikuwa bado tu nimeelekeza huko ambako zilikuwa zinasikika kelele zile. Umeziacha zile silaha zetu ndani, tukivamiwa hapa je itakuwaje? Maua alizungumza vile na huko alikuwa anajisogeza karibu na gari na kisha kujiegemeza. Mikono yake alikuwa ameikunjia kifuani mwake tu, na mimi nikajichechemeza na kisha kuegemea kwenye gari hilo pembeni yake. Ukimya ulipita wakati tulikuwa tunasikilizia tu bodaboda ambayo hii bado ilikuwa nasikika ndani ya masikio yetu. Dokta Maua ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kukata ukimya ule mara baada ya kuniita. Niligeuza uso wangu kwake kumtazama. Alibaki kimya tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kufunua mdomo wake na kuendelea kuzungumza. Wakati najiunga na kidato cha tano kwa mchepuo wa PCB, mwanaume wa kwanza kabisa kuzoeana naye alikuwa ni Justin ambaye yeye alikuwa ni mchepuo wa HGL. Maua alinyamaza kidogo na kisha akaruhusu mafunda kadhaa ya mate kupenya puani mwake. Nilibaki kimya tu nikiwa namsubiria aendelee kuzungumza, na huku midomo yangu nilikuwa nimeikunjia kwa ndani ya kinywa changu. Akaendelea tu kuzungumza. Mazoea yetu yalifikia mbali kabisa na nikajikuta pia nafsi yangu ikimtamani Justin. Alimaliza kabisa alipokuja kunitamkia kwamba alikuwa ananipenda. Nikajikuta na mimi pia nilikuwa nampenda maradufu zaidi yake yeye. Lakini kwa haiba ya kike pamoja na utoto ambao nilikuwa nao, nakumbuka nilimkatalia Justin na kumsisitiza kwamba tuendelee kuwa marafiki tu. Alinyamaza na kisha kugeuza uso wake na kutazamisha usoni mwangu. Hapo ndipo nilipotambua kwamba kumbe alikuwa katika dimbwi zito sana la huzuni. Machozi tayari alikuwa ameshaanza kutengeneza vifereji katika mashavu yake. Nikanyanyua mikono yangu na kisha kuitua usoni mwake.
Nilianza kuyapangusa machozi yale. Nilizisikia sauti za kamasi zilikuwa zinavutika katika pua zake. Nilishusha mikono yangu mara baada ya kuhakikisha uso wake ulikuwa umeshakauka machozi. Maua akaendelea tu kuzungumza. Nakumbuka tulikuwa tumeshaingia kidato cha sita tayari. Ndio tukaingia rasmi kabisa kwenye mahusiano ya kimapenzi mara baada ya kuusaliti urafiki. Lakini hatukudumu sana, tukawa tumeshamaliza shule na ndio ikawa ni sababu ya kutengana kwetu. Nilihangaika sana kumtafuta kwa muda wote Justin nikiwa chuoni bila mafanikio. Ndio hadi tunakutana kabla ya mauti ya, alizungumza vile Maua kwa shida na huku alikuwa anaangua kilio. Nikajisogeza karibu yake kabisa na kuinamisha kichwa chake kifuani mwangu. Aliendelea tu kulia wakati na mimi nilikuwa naendelea kumbembeleza. Mara macho yangu yakazidaka taa za bodaboda na huku sauti yake ilikuwa kubwa maradufu. Maua naye pia akainua kichwa chake kifuani mwangu na kuangaza kule ambako alikuwa anatokea bodaboda. Akajifyatua kwenye mwili wangu na kisha kujisogeza barabarani. Alisimama na kuanza kuipungia mkono bodaboda. Nilimwona bodaboda akiwa anapunguza mwendo na hatimaye kusimama hatua chache kutoka pale ambapo sisi tulikuwa tumesimama. Ilikuwa ni pikipiki aina ya baja. Ilikuja na kisha kusimama, dereva wake akiwa ametoa miguu yake chini huku akiwa anapumua pumua taratibu. Tukaanza kujisogeza pale ambapo bodaboda ilikuwa imesimama. Tulifikia. Habari yako kaka? Nikampashika salamu hiyo, lakini kabla ya kuitikia alizungumza maelezo mengine kutoka ndani ya helmeti ambayo ilikuwa kichwani mwake. Kuna balaa huko nyuma, sio salama kabisa kubaki hapa. Balaa gani? Mimi pamoja na Maua tuliuliza vile kwa pamoja. Sijui hata ni madudu gani yale. Sijui ndio mazombi nimekutana nayo mengi kweli kweli yanapiga hatua kuja huku. Mungu wangu, sasa tunafanyaje hapa? Maua alizungumza vile na huku alikuwa anageuza uso wake kwangu na kufanya tutazamane hivi. Ni kuondoka tu hapa, hakuna jambo jingine. Alizungumza vile dereva bodaboda yule na huku alikuwa anapiga resi ishara kwamba alikuwa anataka kuondoka. Basi sikiliza bro, hapa tulipo tuna shida, mafuta yetu yametuishia na hatujui kabisa hapa tutapata wapi mafuta. Sheli iko hapo tu mbele. Ukiteremsha bonde tu unapandisha upande wenu wa kushoto na kutana na sheli. Alizungumza vile na huku alikuwa anatuonyesha kwa mkono. Sasa ndio hata hivyo mafuta ya kututoa hapa mpaka hapo sheli hatuna kabisa yani. Aligeuza shingo yake na kisha kutazama pale ambapo ilikuwepo gari yetu na kisha akarudisha tena uso wake kabla ya kutuachia swali. Paipu mnayo? Nikamgeuzia uso Maua kabla ya kumwachia swali hilo pia. Eti kuna paipu? Paipu ndio kitu gani? Mpira wa kuvutia mafuta. Hapana, sina. Jamaa aligeuka kwenye bodaboda yake na kisha kuisimamisha kwa kuiweka stendi, na huku alikuwa anachomua ufunguo mara baada ya kuizima bodaboda ile. Sasa mrembo, unatembea vipi bila paipu wewe? Alizungumza pale na huku alikuwa anavua skafu yake ambayo hii alikuwa ameifunga shingoni mwake. Kafungue tanki. Alizungumza vile na huku skafu yake ilikuwa mkononi mwake. Maua alizipiga hatua kuelekea gari. Jamaa yeye alikokota pikipiki yake na kwenda kuisimamisha karibu na kifuniko cha tanki ya mafuta ambapo hapo alikuwa Maua akiwa anahangaika kufungua tu mfuniko ule. Dada, fanya haraka, hatari iliyoko nyuma yetu ni kubwa kweli kweli, unajua eh? Alihimiza vile yule jamaa. Nami nikajisogeza na kisha kusimama karibu yao. Nilimshuhudia jamaa akiwa anatumbukiza skafu yake ndani ya tenki la mafuta la pikipiki yake mara baada ya kuondosha kile kifuniko. Aliacha kwa muda skafu ile ndani ya tanki hilo na kisha kalibua. Ilikuwa imelowana mafuta tu. Akawahi na kisha kuidumbukiza ndani ya tanki la gari yetu. Akaiacha ikiwa inachuruzika na mafuta yale mpaka mwisho kabisa, ambapo hapo aliamua kuikamua kwa staili kama ya mtu ambaye anaondoa kinyesi katika utumbo wa kuku hivi. Na yafunga tanki sasa. Nadhani hayo yatatosha kabisa kuwafikisha sheria hapo. Ama pesa hamna? Alizungumza vile na huku alikuwa anakunja kunja ile skafu. Tunashukuru sana kakaangu, tunayo kwenye simu. Kwenye simu peke yake ndio mna pesa? Akaliachia swali hilo na huku alikuwa anamtazama Maua na huku alikuwa analifunga tanki la baja yake wakati akiwa tayari ameshapanda juu ya baja hiyo. Ndio. Nilimwona akiwa anaingiza mkono mfukoni mwake na alipotoa alikuwa na noti ya shilingi 10,000 za Kitanzania. Utatumia hii. Sidhani kama una huduma ya kulipia kwa simu pale. Alizungumza pale huku akiwa ananyosha mkono wake kumtupia Maua pesa ile. Asante, alizungumza vile Maua na huku alikuwa anapokea pesa ile. Basi poa bro, kila laheri. Alizungumza pale na huku alikuwa ananipatia 5 ambayo nilipokea vyema kabisa. Akachomeka funguo na kisha aliwasha bodaboda ile, akaondosha stendi juu ya ardhi kabla ya kuingiza gia. Huyu aliondoka zake jamaa huyo. Kuna watu wana moyo sana jamani, Alijisemea vile Maua, na huku bado uso wake alikuwa anaangalizia kule ambapo alikuwa anaelekea mtu yule. Nikazipiga hatua kuelekea upande wa kushoto magari hiyo, nikaufikia mlango na kisha kufungua. Kabla sijazama ndani, Maua naye pia alikuwa ameshaufikia upande wa kulia. Alifungua mlango na tukazama pamoja ndani ya gari. Akaanza kuhangaika kuwasha gari kwa kuwa mafuta mwanzo yalikuwa yameisha kabisa. Ilikuwa imeshaanza kuleta shida kidogo katika kuwaka. Mpaka niliposhuka sasa na kutingisha tingisha ndipo ilikubali kuwaka. Nilipanda na kisha kuendelea na safari. Mpaka tunaondoka pale wale viumbe bado walikuwa hawajatufikia. Kweli tulifanikiwa kuipata sheli pale ambapo alikuwa ametuelekeza yule jamaa, na kwa bahati nzuri ni kwamba huduma ya kulipa kwa simu walikuwa nayo. Kwa hivyo tukaongeza mafuta ya shilingi 40,000. Mara baada ya hapo tukaingiza gia barabarani na kuendelea tu na safari. Njiani njaa ilikuwa inaniuma balaa, na kwa bahati nzuri ni kwamba wakati tulipokuwa tunatembea tulifanikiwa kuona watu ambao walikuwa wanauza samaki. Japo ilikuwa ni usiku sana muda ule, lakini sikutilia mashaka kabisa na watu wale. Ndipo sasa nilipomwamuru Maua tusimamishe gari tupate hata samaki mmoja kusudi kupoza njaa. Maua alitii, nikashuka na huko nilikuwa nachechemea kama kawaida. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye meza ya wakina mama wale ambao hawa walikuwa wanauza samaki, na huko mkononi nilikuwa na noti ya shilingi 10,000 ambayo hii tulikuwa tumepewa na yule jamaa Msamaria mwema. Nilifanikiwa kuchukua samaki na kuzianza hatua kurejea nao, lakini wakati nikiwa narejea kwenye gari, macho yangu yalitoa katika moja kati ya jengo kubwa sana ambalo hili lilikuwa karibu kabisa na eneo hilo. Kwenye maandishi makubwa yaliyokuwa yamechorwa katika jengo hilo, ndipo macho yangu sasa sehemu kubwa yalipokuwa yakiangaza. Kigamboni. Nilishangaa sana mara baada ya kutambua kwamba maandishi yale yalikuwa yanatambulisha kuwa hapo palikuwa ni Kigamboni. Nikapuuzia tu nikiamini labda yalikuwa ni maandishi ambayo haya inawezekana mmiliki wa jengo hilo labda pengine alishawahi kuishi Kigamboni, ndio maana athari za mji ule zikabaki kichwani mwake mpaka alipoamua kuhamia katika mji huu na kubaki na lile jina katika kichwa chake. Nikaziendeleza tu hatua zangu nikiwa na chumbagila kama kawaida mpaka nilipolifikia gari, nikazama ndani na kisha kufunga mlango. Lakini watu ni wapambanaji jamani, yaani usiku wote huu badala ya kulala wanaendeleza tu biashara. Nilipokelewa na sauti ile kutoka kwa Maua ambaye huyu alikuwa anachezea chezea tu simu yake muda ule. Kwani ni saa ngapi sasa hivi? Saa 9 inaelekea saa 10 kasoro. Du, yani kumbe ni saa 9. Lakini muda huu wafanya biashara wengi hata kule Dar es Salaam huwa wanakuwa wameshaamka tayari. Nilizungumza vile, Maua akarejesha simu yake mfukoni mwake na kisha akaingiza gia kuendelea tu na safari. Safari iliendelea, na huku bado tulikuwa tunaendelea tu kutafuna tafuna wale samaki. Tulitafuna samaki mpaka walibaki samaki wawili. Nikawaacha kwenye karatasi ambayo walikuwa wamefungiwa kipindi nilikuwa nanunua, nikawaacha juu ya mapaja yangu tu. Usingizi ukanichukua. Nilimwacha Maua akiwa anaendelea tu na safari. Nilikuja kukurupuka usingizini. Gari bado ilikuwa inaendelea na mwendo tu. Macho yangu yalipotua kwenye mapaja yangu, nilikutana na ile karatasi ambayo ndani yake kulikuwa na wale samaki wawili. Nikafungua na kisha kumkamatia mmoja, nikaanza kumtafuna. Nikiwa naendelea tu kumtafuna samaki huyo, ndipo macho yangu yalipotua mbele. Sikuelewa kabisa nilichokuwa nimekutana nacho ni kitu gani. Ikabidi sasa nigeuze uso wangu pembeni, ndipo nilielewa kwamba tuko sehemu ambayo barabara ambayo tulikuwa tunatumia pembeni yake kulikuwa kumetawaliwa na miti aina ya mikoko. Wakati nilikuwa naangaza tu nisipate kujua pale tulikuwa ni wapi, mara nikaona mbele yetu ikija gari aina ya Scania lori kwa kasi kubwa kweli kweli. Nilishangaa sana mara baada ya kumwona Maua naye alikuwa anaelekea kule kule ambako lilikuwa linatokea lile lori kwa kasi ile ile ambayo tulikuwa nayo. Hakuwa amepunguza mwendo kabisa wakati barabara ilikuwa ni nyembamba kweli kweli. Ghafla tulipitana na lori hilo kama upepo. Nikaacha kushambulia kipande cha samaki ambacho nilikuwa nimeshikilia mkononi mwangu. Niligeuza uso wangu na kisha kumtazama Maua. Ndipo sasa nilipogundua kwamba alikuwa ameyafumba macho yake Maua. Maua, Maua. Niliita vile na huko nilikuwa namtazama kwa mshangao. Alifumbua macho yake. Hapo ndipo sasa nilikuwa nimegundua kwamba binti huyo kumbe alikuwa katika usingizi. Kilichonishangaza ni kwamba pamoja na kulala kwake, lakini gari bado ilikuwa katika mstari, haikutoka kabisa nje ya barabara. Ulilala Maua? Ilibidi sasa nimuulize ili kupata uhakika. Maua aliisha kujisonya sonya tu na huku alikuwa anafuta ute kinywani mwake ambao huo ulikuwa umejitokeza nje kabisa ya mdomo wake. Alipunguza mwendo. Nilimwona akiwa anaangalisha uso wake kutazama tazama nje kabla ya kurudisha upande wangu mimi. Dokta, vipi huko ni wapi? Hata mimi sielewi kabisa ni wapi. Maua alifunga breki ghafla.
Na ile ni bahari? Aliuliza pale Maua, na huku alikuwa anaelekezea macho yake mbele kwa umakini. Niliangaza macho yangu kutazama alipokuwa ameuelekezea uso wake mara baada ya kulipokea swali hilo kutoka katika mdomo wake. Mungu wangu, ilikuwa ni bahari. Niligeuza uso wangu kutazama nyuma. Nilikutana na barabara ya lami ambayo hii ndiyo ilikuwa imetufikisha pale. Na hapa ni wapi? Mbona kama kwa Dar es Salaam yetu siwahi kabisa kukutana na sehemu ya namna hii? Yaani lami inakuja kuungana na bahari. Nilizungumza vile na huko nilikuwa najiandaa kufungua mlango mara baada ya kuutoa mkanda ambao ulikuwa umepita begani mwangu. Nilifungua mlango na kushuka, na huko mkononi mwangu nilikuwa na kipande kile cha samaki ambacho nilikuwa nakitafuna muda wote. Ndipo sasa nilipogundua kwamba ardhi ambayo nilikuwa nimeitoa miguu nayo ilikuwa na maji, maana miguu yangu ililowana kiasi cha maji kuzamisha kabisa kongo mbili za miguu yangu. Wakati nikiwa nahangaika tu na yale maji, mara nikasikia kitu kikiwa kinazama ndani ya maji hayo na kutoa sauti ya mlio hivi. Hapo ndipo nilipogundua kwamba alikuwa ni yule samaki wangu ambaye huyu nilikuwa nimemwacha pale kwenye mapaja yangu na kusahau kabisa kumtoa mara baada ya kunyanyuka. Kabla sijafanya lolote, nilimwona samaki huyu akiwa anaibuka juu na kisha kuzama tena kwenye maji kabla baadaye hajakimbia na kuelekea baharini. Ina maana kwamba samaki amerejewa na uhai? Nilibaki tu nikiwa natetemeka nikiwa nashangaa tu tukio hilo la ajabu. Yaani tulinunua samaki wa kutafuna barabarani, tulikula samaki wote akabakia mmoja tu, lakini alipoangukia kwenye maji alionekana kwamba yuko hai. Da, mpenzi msikilizaji, lilikuwa ni tukio la ajabu sana kunitokea maishani mwangu. Yaani samaki avuliwe, akaangwe, apelekwe sokoni, apigwe vumbi na kisha rejee tena kwenye maji na kuwa kama alivyovuliwa mwanzo. Hakika hili lilikuwa ni tukio la ajabu sana. Sikutaka hata kuendelea zaidi. Nikajirejesha ndani ya gari na kisha kuketi kwenye kiti nikiwa na hema kwa nguvu, na kisha nikaufunga mlango. Nikaegemea kiti hicho na huko bado nilikuwa nawaza tu tukio hilo la kustaajabisha. Maua hakuwepo kabisa ndani ya gari. Nilipotazama mbele nilimwona kwenye yale maji akiwa anashangaa tu na suruali yake alikuwa ameikunjia kwa juu hivi. Mkononi mwangu bado nilikuwa nimebakiwa na kile kipande cha samaki ambacho nilikuwa nakula. Hofu ya huenda samaki huyo akarejewa tena na uhai atakapoingia ndani ya tumbo langu ikaanza kujengeka katika nafsi yangu. Ndipo sasa nikashusha kioo kabisa na kumtupa majini. Mara baada ya kumtupa niligandisha macho yangu kutazama huenda naye pia akarejewa na uhai kama mwenzake, lakini hilo halikuweza kabisa kutokea. Nikarejea kuketi vyema kabisa na kisha nikapanisha juu kioo cha mlango ule, nikaelekeza macho yangu mbele. Ndipo sasa nilipomwona Maua akiwa anazipiga hatua kuya kubwa yale maji kuja uelekeo wa kwenye gari. Akaifikia gari na kisha kusimama mlangoni. Mara baada ya kufungua mlango, nilimuona akiwa anajifungua mikanda kabla ya kufungua vifungo vya brauzi yake kutokea pale pale mlangoni ambapo alikuwa amesimama. Vipi, unataka kufanya kitu gani? Nilimuuliza swali hilo huku nikiwa namkodolea macho tu. Nataka nikaoge mwili na hisi unanata hivi. Unataka ukaoge? Kwani unapafahamu hapa Maua? Hapana, sipafahamu, lakini kwa kweli siwezi kabisa kuvumilia hali kama hii ambayo naihisi kwa sasa hivi. Nadhani Mungu ametuleta hapa kwa ajili ya makusudi yake kabisa. Alizungumza vile Maua kabla ya kuinamia kwenye gari kisha kuzizima taa za nje ambazo hizi zilikuwa zinaruhusu mwanga katika eneo hilo. Giza likatawala tu. Kwa makini sasa Maua, eh? Usijali. Alizungumza vile sauti ikionyesha bado alikuwa karibu yangu. Baadaye sauti ya nguo ikitupiwa kwenye kiti ndani ya gari hiyo ikapenya kwenye masikio yangu. Bila shaka tayari Maua alikuwa ni mtupu kabisa. Hisia za mawazo juu ya kumfuata na kushiriki naye mchezo mchafu zikakisa kama kichwa changu. Lakini nilipokumbuka kwamba bado hatupo katika sehemu salama, hisia hizo zikayeyuka kabisa kama barafu kwenye maji. Fanya haraka basi, eh? Nilipaza sauti mara baada ya kuzisikia sauti za maji wakati Maua alipokuwa anakatiza. Baadaye nikasikia akiwa anapiga mbizi na huku alikuwa anatoa sauti za kuonyesha kwamba alikuwa anafurahishwa na maji yale. Kelele za maji ziliendelea tu kuashiria Maua alikuwa bado yumo ndani ya maji hayo hadi pale zilipozima ghafla. Nilipandwa na wasiwasi. Maua, nikaanza kuita vile, lakini ilikuwa kimya tu. Maua, nikarudia tena kuita vile, lakini bado ilikuwa kimya tu. Wasiwasi sasa ukazidi kuongezeka. Ile tu nataka kuwasha taa ili kusudi nione ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata binti huyo. Ndipo nikazisikia kelele za maji kama vile mtu alikuwa na chamba hivi. Na kumbe alikuwa anakata gogo bwana. Nikajisemea vile na huko nilikuwa naachia tabasamu. Sauti za hatua zake ndani ya maji hayo ndizo zilizokuwa zimefuata kabla ya kulifikia gari. Vipi ulidhani kwamba nitakuwa nimepotea?
Kutoka upande wa kulia nilipokea sauti hiyo. Ilikuwa ni sauti ya Maua. Lazima niwe na wasiwasi bwana, si unajua tena sehemu yenyewe ni hatari kabisa hii. Nilikuwa na nata bala mpaka mwenyewe nikawa najistukia. Jasho kwa bibi mpaka limetengeneza ukoko jamani. Nikasema kwamba hapana, hata kama kunaogopesha lazima kwanza nikaoge. Kufa baadaye tu. Maua alizungumza vile na kupilika pilika za kuzirejesha nguo zake katika mwili wake zilikuwa zinatawala masikio yangu. Ila wewe ni jasiri sana unajua eh? Ni kabinti kadogo tu lakini ni kajasiri kweli kweli. Hongera sana kwa hilo kwa kweli. Yaani hakika na kijana wangu angekuwa hai, basi nisingepinga kabisa swala la kuwa na wewe. Maua alisheka tu mara baada ya mimi kuzungumza vile. Unaweza kuichukua hata nafasi ya mtoto wako tu kwa sababu yeye hakufanya lolote lile. Alizungumza vile Maua akiwa anafuatiwa na sauti ya kubamiza kwa mlango na tayari alikuwa ameshaketi kwenye kiti chake. Utaniweza kweli mimi mzee nimeshazeeka? Nikadadisi kwa uchokozi vile vile. Mzee huyo, kwani una alama mgongoni? Unaambiwa kwamba ng'ombe wazeeki maini. Chelewa chelewa hivyo hivyo. Basi ngoja tupone kwanza katika ile janga na kisha tutazungumza vizuri. Na tusipopona je? Nilibaki kimya tu. Akawasha taa ambazo zilifuatiwa na kuwashwa kwa injini pia. Hapa ndio tunaishi unajua. Unajuaje labda haya ndiyo maisha ambayo tulipangiwa mimi pamoja na wewe? Na mara baada ya hapa tusiwepo kabisa kwenye hii dunia? Au mmoja wetu akawa hayupo? Fanya maamuzi sasa hivi. Hata mmoja wetu akifa huko mbele, basi afe kwa amani kabisa kwamba amepata mpenzi wa faraja ya moyo wake. Alizungumza pale Maua. Sikuzungumza lolote zaidi ya moyo wangu kupokea huzuni pamoja na simanzi tu. Nilikuwa nahisi kwamba binti huyo shupavu alikuwa ameshatabiri kifo chake. Mpaka Maua anairejesha gari nyuma na kugeuza, mimi nilikuwa sijazungumza neno lolote zaidi ya kuyafikiria tu maneno yake. Safari ilizidi kuendelea. Kutokea saa 10 za alfajiri tulipotoka katika eneo hilo mpaka saa 1 za asubuhi jua linachomoza, tulikuwa bado tuko katika eneo hilo hilo ambalo hili lilikuwa limezungukwa na mikoko pamoja na barabara nyembamba tu katikati yake. Njiani nilikuwa nawaza mambo mengi mpaka kufikia hatua ya kufikiria lile lori ambalo tulikuwa tumepishana nalo usiku lilikuwa linatokea wapi, ikiwa pale ambapo tulikuwa tumefika sisi ulikuwa ndio mwisho wa barabara kabisa na mbele kulikuwa na bahari. Sasa lile lori ambalo tulikuwa tumepishana nalo lilikuwa linatokea wapi? Nilifikiria sana bila kupata majibu. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu angalau tupate sehemu ambayo kulikuwa na makazi ya watu tuweze kujua tuko mahali gani. Mpaka saa 4 za asubuhi bado ngoma ilikuwa ni ngumu kabisa. Tulikuwa tunatembea katikati ya barabara ile ile ambayo hii ilikuwa imezungukwa na mikoko bila kubishana na mtu yoyote wala kuona kitu chochote cha kutusaidia kufahamu pale tulikuwa ni wapi. Na sio kama Maua alikuwa anatembeza gari kwa kasi ndogo, kasi ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Dokta, Maua kaniita vile. Naam, niliitika vile na huko nilikuwa namtazama. Kuna kidudu tumekikanyaga nini? Mbona hii sehemu sijawahi kabisa kuitembelea tangu nimezaliwa? Hata mimi nashangaa. Mara ya mwisho niliona kwamba ilikuwa ni Kigamboni. Lakini Kigamboni mbona naijua vizuri kabisa, haipo kabisa kama hivi. Maua alizishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kusimamisha gari na mimi nikamtazama. Samaki si walibaki eh? Hebu naomba nipatie moja basi, maana nahisi tumbo linacheza cheza hapa. Samaki? Ah, se. Nimesahau kukuambia bwana, kipindi tupo pale kwenye yale maji kilitokea kitendo cha ajabu sana unajua Maua. Nilinyamaza kidogo nikiwa naruhusu mafundo ya mate kupita kwa demu wangu na huku nilikuwa namtazama Maua usoni ambaye huyu naye alikuwa ananitazama kwa shauku tu. Nikaendelea kuzungumza. Samaki mmoja bwana si akaingia kwenye maji na wakati huo huo pia akabadilika na kuwa mzima yani. Maua aliyatoa macho akiwa ananitazama tu mithili ya mtu aliyekuwa amekiona kitu cha kustaajabisha kutoka usoni mwangu na huku alikuwa na hema juu juu. Nilishangazwa sana na hali ile, nikabaki tu nikiwa namtazama kwa mshangao wakati akiwa anaendelea tu na hali ile. Je, ni kwa nini Maua atokewe na hali kama ile mara baada ya kuambiwa kwamba samaki aliyekuwa anamuulizia alikuwa ameingia kwenye maji? Tukutane katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii nzuri inaitwa Ukurasa nambari 10. Mimi ninaitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.